Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, na asante kuendelea kutizama jukwaa lako la mkulima, jukwaa linalokufunza mbinu tofauti za kilimo zinazotumiwa na wakulima mbalimbali humu nchini. Ukitembea eneo la Kitengela utabaini kwamba si vigumu, bali ni kibarua kufanya kilimo katika eneo hili, kwani ni eneo kavu. Lakini kwa kutia bidii, kutochoka, teknolojia, basi utafanikiwa. Kivipi? Tazama jinsi nyanya na vitunguu vilivyogeuza shamba hili na kuwa kijani kibichi.
Kwa mpita njia, huenda asijue kuna mazuri katika eneo hili lililo na jua na vumbi jingi. Kwa mbali, huenda akadhani hiki ni kibanda cha kujikinga na makali ya jua, lakini sivyo. Hili ni shamba la Domasha hapa Kitengela. Nao hujishughulisha na yafuatayo.
Kwa hakika mimi huwa ndio natunza hii shamba. Kwa hii shamba kuko na kazi mbalimbali. Ukiangalia tukianza pale tulikuwa tunavuna nyanya na tumemaliza kuvuna nyanya. Tunaendelea pia na kufanya some weedings, pia tunafanya harvesting pia tunafanya some pia marketing of the products. Tukishamaliza hapo sasa tunaanza na preparations tena, kuanza ku prepare shamba tena. Alafu tunaingia tu tena sako. Farming ta sako, una repeat yenye ulifanya, provided usirudie ile crop umepanda kwa ile plot. Una rotate tu. So it's a circle, unaweza kuwa unalima hiyo kitu moja lakini unaenda in different plots.
Ukitaka mboga kama vile kabeji na spinach utazipata shambani humu. Tomatoes ziko kwa wingi na vitunguu pia. Hata pia wako na nyasi kwa ajili ya ng'ombe zao.
Kwa hakika mboga ni part of farming. Na wakati tunauza hizo products ni lazima tuuliziwe mko na nini na mko na nini. So tunaziweka pale, sio za major commercial, ni za tu kutimiza customers zile minor needs ambao wanaweza kuwa wanahitaji kilo moja ya kupika, lakini for the commercials tunafanya hiyo farming ya kitunguu na nyanya. Hizo ndogo ndogo tu tunafanya pale ndio hata sisi tusikose kitu ya kutuendesha kwa wiki.
Lengo lao kuu la kuanzisha kilimo haswa ni upanzi wa kitunguu na tomato. Ndio maana utazipata kwa wingi sana shambani humu. Iwapo ungependa kupanda tomato, lazima kwanza utayarishe shamba lako.
Kwa kupanda nyanya, unafaa uelewe nyanya yako type ni type gani unapanda. Sababu nyanya tofauti zina perform different performance. So unapata nyanya yako kama uko na type moja na huwa inafanya canopy, unafaa uspace kidogo ndio isikuwe na that canopy. Kwa hivyo ile preparation zako unaanza pale pale, unapanda nyanya. Spacing ya nyanya, ile normal spacing yake inakuanga ni 60 centimeters from one plant to another. Then from one row to another, it should be more than 1.5 meters from one row to another. So from there unaipatia spacing, air space kwa kukua kwake. Yeah, from there una prepare, una make some holes ambao unachukua measurement, unapima na kijiti, you make sure 60 centimeters, usitumie macho, wewe pima tu. So kama uko na 100 meters, you calculate 100 meters iko na centimeters ngapi, 60 centimeters ngapi, pale pale ndio utapata ile measurement zako pale. Then you put one heap of manure, hii compost manure, unachanganya sana na mchanga kabisa, unaichanganya sana kabisa kabisa. Either you may done it two days before planting, ama wewe unafanya the same same day, lakini unahakikisha umechanganya na mchanga. Kisha you can use these fertilizers ambayo it is rich in P, phosphorus, ambayo tunatumia, for example tunatumia kama hapa kwetu tunatumia NPK ambayo ni rich in P. Unachanganya na hizo mbolea, kisha unafungulia maji inaloa, alafu unapanda late in the evening. From there you have to calculate, to do your recording. Unaweza fanya recording yako kama umepanda leo, unaipatia 2 weeks time from the day of transplanting.
Kisha unaiboost tena with the relevant fertilizer ambao different areas they have different types of fertilizer to use. For example, kwa hapa kwetu tunatumia fertilizer ya Yarawina sababu pH yetu ya mchanga inahitaji hiyo fertilizer. So unapata tunatumia hiyo Yarawina ambao which is rich in P, alafu tunaendelea mbele. After 30 days after transplanting, you top dress tena, unapatia the same same quantity.
Nazo ukuzi wake huwa si sawia.
Kuna nyanya zinachukuanga inachukua 75 days to 90 days depending on the variety na vile climate iko. If the climate is so cold, it will delay, but when it is hot, actually the 75 days utaanza kuvuna nyanya depending on the variety.
Jinsi zinavyokuwa kwa muda tofauti tofauti, pia kuna mbegu za tomato ambazo utavuna kwa wiki nyingi na zingine kwa wiki chache tu na ziishe mtini.
Hii inategemea na mmea wenyewe, variety. Kuna variety za tuseme ya nyanya inaweza prolong hata up to 2 months, na kuna ingine tu una harvest 3 weeks unamalizana nayo. Kwa hivyo hiyo ina depend na ile variety umeweka pale kwa nyanya, kwa shamba yako. Kwa mfano hiyo inaitwa mbawito, you can harvest it for one month. Big Rock you can harvest it for 2 good months depending on vile umeitunza. So different varieties have different time of harvesting.
Kwa sababu shamba hili la Domasha wao huzingatia kilimo biashara, basi ili wasikose mavuno kwa ajili ya wateja wao, wao hupanda kwa zamu.
Hapo sasa inategemea na mkulima venye amejipanga. Sisi sababu tunahitaji labor iko hapa kwa shamba throughout. So tunatafuta ile cash flow ambayo inaweza toka wapi? Inaweza toka kwa hiyo rotation. So tunajipatia gap ya planting after 3 weeks. So utakuwa unaweza kuvuna after 3 weeks na unaweza kung'oa zingine. So hiyo itakukeep kuuza na kupanda all through. So unaleta tuna plant sema kama ni 2 acres, tunaipatia kalenda yake hiyo hiyo 2 acres. After 3 weeks tukipanda, tukivuna, tukipanda, tukivuna, tutajipata tuko na sales all through to cater for those labors and some expenses of chemicals.
Kugawanya shamba lako visehemu sehemu husaidia wakati unataka kupanda kwa zamu. Pia utavuna kila wiki, iwe ni wakati wa mvua ama kiangazi, haswa iwapo unatumia mipira hii ya drip kwa ajili ya kunyunyizia mimea yako maji. Lazima usirudie mmea ule ule shamba lile lile baada ya kuvuna.
Hiyo sana sana tufanye kwa sababu ya hiyo pest infection. So unapata kuna pest pale, kama ulikuwa umepanda nyanya pale, ukirudisha nyanya pale, hiyo so pests ziko pale pale. Kwa hivyo ukirudisha nyanya pale, tutakuwa na more pests, tutakuwa na a lot of infection. So ndio tunafanyanga hiyo crop rotation, tunapanda crop ingine ambayo haiko na hiyo pest.
Mtuku akiwa na uzoefu shambani hakusita kutupa mawaidha mawili matatu.
Wajua kitambo ukuje kwa farming ni lazima ukuwe interested, lakini ukiwa hayuko interested utakaa tu unalemewa. Kwa hivyo you have to be interested, lazima ukuwe interested, upate yule mwito useme kwa kweli nahitaji hili. Kwa hivyo unataka guideline. Guideline inatoka wapi? Kutoka kwa mwenye alitangulia kwanza, amefanya hiyo kitu. Kwa hivyo mimi ningewashauri kama wewe mwenyewe unaweza kuwa na plot mahali na unataka kulima, usiingie tu kwa kulima, enda upate ushauri kutoka nje kwa watu ambao watu walitangulia, watakupatia the right material na the right information ndio uanze. Lakini ukianza kwa wewe mwenyewe utafika mahali uanze kukwama na utahitaji hiyo usaidizi kutoka nje. Kwa hivyo ni lazima kwanza upate usaidizi kutoka nje, kisha uimplement kutoka pale ndio uendelee na kazi yako ya kulima. Lakini kulima hainanga hasara, kilimo tu ndio ilibaki after hii epidemic yote, kilimo tu ilibaki ikiwa imesimama.
Mipira hii ya drip husaidia sana wakulima, hupunguza hasara ya kutumia maji mengi ama kupoteza maji mengi wakati unanyunyizia kwa mkono. Husaidia kutumia wakati barabara na bila kuchosha. Lakini kabla ya kuanza kulima, pima mchanga wako na utafute soko. Pia pata mawaidha kutoka kwa Wizara ya Kilimo au watafiti. Sio lazima uwe na kipande kikubwa cha ardhi hapa mjini ndiposa ufanye kilimo au ufugaji. Unachohitaji ni kujenga tu kijumba chako cha kuku na uwalee vizuri, nao utakuwa na chakula na pia Kuku wa biashara. Iwapo wewe ni mkulima katika eneo kame, natumai umetiwa moyo na kujua kwamba kilimo katika eneo kame si jambo adimu. Ni hayo tulokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo. Tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Hata hivyo, iwapo ungependa tuzuru shamba lako, usisite kutujuza kwenye kurasa zetu za Facebook Mkulima KBC. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbatha. Kwaheri.